Uchaguzi mwaka huu 2024 katika kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mtaa pamoja na wajumbe wa mitaa yetu. Hivyo wananchi wa wilaya ya Kinondoni tujitokeze kwa wingi katika kuhakiki utakapofika ule wasaha, lakini pia tuweze kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Ni haki yako. Pengine
Leo ni siku rasmi ambayo tumeanza sasa uhamasishaji wa daftari la wapiga kura, uhamasishaji wa zoezi la uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali za mtaa kwa mwaka 2024. Tuko hapa sasa kuhamasisha, tuko hapa kuwatia moyo, kuwaomba wote, hasa kupitia nyie vijana, kwamba tunapoanza sasa zoezi hili ni kwamba na nyie tunawaagiza sasa au tunawatuma tuwe pamoja kama mabalozi wetu. Nyie ni vijana, vijana ndio nguvu ya taifa. Tunahamasisha kwenu ili sasa mnapotoka hapa pia mshiriki na nyie kutoa elimu kwa wazazi wetu, kwa wenzetu ambao hawajaweza kufika hapa, kwa makundi mbalimbali, akina mama, wazee, watambue umuhimu sasa wa kwenda kujiandikisha wakati ukifika, ili waweze kupata haki ya kupiga kura. Kwa nini tunasema kujiandikisha? Wakati ukifika wa kuweza kwenda kuhakiki daftari la wapiga kura, yapo mengi ambayo tunaenda kuyapata. Moja, kama mlivyosikia, ni kwamba kuna wenzetu ambao walikuwa hawajafikisha miaka 18 kipindi hicho, wanakwenda kujiandikisha ili wapate haki ya kupiga kura. Kuna wenzetu ambao kwa bahati mbaya kadi zao zilipotea au ziharibika, wana haki sasa nao kwenda kuhakiki na kujiandikisha ili wapate kadi na waweze kupiga kura. Lakini kuna wengine ambao pia inawezekana kwa bahati mbaya majina yao au taarifa zao hazikwenda sawa, tunahamasisha pia na wao waende siku hiyo ikifika wakajiandikishe ili wapate kadi ambayo itakuwa ni alama sasa ya kwenda kumruhusu kupiga kura. Lakini pia tumesema yote hapa, tunasema kwamba ili uweze kupiga kura ni lazima kuna vitu ambavyo vinakuruhusu ukapige kura. Ni mojawapo ni ya sifa za mpiga kura. Sifa za mpiga kura ya kwanza ambayo ni ya kimsingi, lazima na miaka 18. Lakini ya pili ya kimsingi, lazima ni Mtanzania. Si Watanzania ndio wenye haki ya kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu, lazima Mtanzania. Lakini la pili, lazima uwe na akili timamu, angalau uweze kuwa na uwezo wa kutambua nani ninachofanya na mchagua kiongozi kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo katika eneo langu. Lakini la nne, lazima uwe mkazi. Huwezi kujiandikisha hapa tulipo Ndugumbi ukaenda kupiga kura Bunju, itakuwa haiwezekani. Kwa lazima sifa ya kuwa eneo husika na yenyewe ichukuliwe umuhimu wake. Kwa hiyo tuna sifa kuu nne ambazo lazima tuzijue. Miaka 18 umetimiza, uwe Mtanzania mwenye akili timamu, lakini pia mkazi wa eneo husika. Sasa tunapokwenda kufanya hayo, tunahamasishana wote wote twende kujiandikisha wakati ukifika, lakini siku ya uchaguzi wote tupate haki ya kimsingi. Sababu ni haki yetu wa Tanzania kupiga kura, ni haki yetu kuwachagua viongozi wetu. Ili tuweze kupata maendeleo ya haki, lazima tuwachague viongozi ambao tunaamini watatufikisha katika hayo tunayohitaji. Lakini pia sasa manispaa ya Kinondoni, kama mlivyosikia, tunajiandaa kupokea Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru unapita kutuhamasisha, kutuamsha, na yenyewe katika yote unapita katika kuhamasisha pia mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo sasa tunapofanya zoezi la kupokea mwenge, Watanzania wote hasa manispaa ya Kinondoni tunawajibika kwenda kuupokea mwenge. Shime twende tukapokee mwenge pale Kigogo. Tunapopokea kutoka wilaya jirani, tunapokea Kigogo, tunaondoka nao, tunausindikiza pale unapita kwenye miradi mbalimbali, na kisha tunakwenda kulala nao kule Bunju. Maanake tunakesha nao, tuna hamasa kushangilia, kucheza nao, kukesha nao, ili inapofika asubuhi yake tusindikize pia tuweze kuwakabidhi wenzetu katika ile ambayo tunaweza kwenda kuupokea.
Kwa jina naitwa Latifa Ramadhani Almasi, mimi ni afisa uchaguzi wa manispaa ya Kinondoni. Kama mnavyojua ndugu wananchi, tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa Kwa hiyo nipo hapa katika kuwakumbusha wananchi wa Kinondoni, tunaelekea katika kuhakiki na kujiandikisha katika daftari letu. Kwa hiyo naomba muda utakapofika, wananchi mjitokeze kwa wingi kujiandikisha katika daftari hilo, kuhakiki taarifa yako. Kuna wale ambao katika kipindi kile walikuwa hawajafikisha miaka 18, basi naomba kama mwaka huu unaona tayari uko katika umri huu wa miaka 18, basi ujitokeze uje kujiandikisha. Lakini pia wapo ambao vitambulisho vyao vilikosewa kwa bahati mbaya, basi ni muda wao kuja kurekebisha taarifa zao.
Lakini pia mwaka huu 2024 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wa mitaa yetu. Hivyo basi wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni tunawahamasisha kujitokeza kwa wingi ili kuweza kuhakiki na kujiandikisha katika lile daftari la kupiga kura. Shime shime wana Kinondoni, ni haki yetu kabisa ya msingi kabisa kujiandikisha, kuhakiki. Huenda mwaka 2019 hukupata fursa ya kupiga kura, pengine umri wako ulikuwa bado haujatimiza miaka 18, lakini pia unaweza ukawa jina lako lilikosewa au unataka kufanya marekebisho mawili matatu. Ni haki yako ya msingi kupiga kura, ni haki yako ya msingi kujiandikisha na kuwa na kitambulisho chako cha kuweza kukupa zile haki kabisa za kikatiba ili uweze kupiga kura. Kura yako ndiyo maendeleo ya nchi yako.
Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika chaguzi hizi pia walemavu hatusiwaache ndani. Sawa jamani? Kwa tunatamani sisi kama wilaya ya Kinondoni kwenye serikali zetu za mitaa tuwe hata na viongozi wenye ulemavu. Si kweli jamani? Kuna mtu hapa anamfahamu kiongozi wa serikali za mitaa ama nyanja yote labda humu kwenye serikali za mitaa ambaye ni mlemavu? Kwa nini hatuwatoi nje watu wenye ulemavu? Tunaweza tukamwacha ndani, kumbe anaweza akaongoza kuliko hata yule ambaye yupo kawaida. Si kweli jamani? Kwa hiyo hapa tutapata elimu kwamba sote tuko sawa, lakini pia watu wenye ulemavu wana haki ya kupiga kura, awe tu amefikisha miaka 18, awe na akili timamu, awe Mtanzania, lakini pia awe mkazi wa eneo husika. Sawa jamani? Kwa hiyo tusimwache ndani kwa sababu ni mlemavu, tumtoe katika zoezi ambalo litaanza la kujiandikisha kwenye upigaji wa kura, aende akajiandikishe, au kama ameshajiandikisha akahakiki. Lakini pia siku ya uchaguzi ni haki yake kuchagua na kuchaguliwa, amchague kiongozi atakayemtaka na atakayemfaa. Si kweli jamani? Lakini pia tuwaelimishe kwamba na wenyewe waweke majina waweze kugombea nafasi zilizopo. Sawa jamani? Ndiyo, wasibaki ndani.